Jina lako. Nataka watu ambao wako rohoni tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Lift your hands up, inua tu mikono yako juu. Yes. Asante Bwana Yesu. Tunakuinua peke yako Mfalme, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, Bwana wastahili, Mikono yako juu. Rabakaya rabasaka rabasekete. Twakuinua peke yako Bwana. Ni nani aliye mkuu Bwana zaidi ya wewe? Tunakuinua peke yako. We worship you God. Tunakuinua peke yako. Niguse, niguse, ukigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, Mwambie Bwana asante. Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Tunakutukuza kwa wema wako. Tunaliadhimisha jina lako Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Asante maana peke yako ni mwema Bwana. Tunakutukuza peke yako. Tunaliadhimisha jina lako. Asante kwa nguvu zako Jehova. Tunakutukuza maana peke yako ni mkuu. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa uwepo wako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Tunaliadhimisha jina lako. Tunakutukuza peke yako Bwana. Tunakutukuza maana wewe ni mwema tu. Tunaliadhimisha jina lako. Tukisema peke yako ni mwema Bwana. Tukisema peke yako ni mkuu Jehova. Tunakutukuza peke yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana zako. Asante kwa uwepo wako. Ninakutukuza peke yako Jehova. Asante Bwana kwa maana wewe ni mkuu. Asante Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah. Nataka sauti za watu walio hai. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sisi manabii, hebu niangalie kwanza, inawezekana wewe ni mgeni. Sisi manabii tuna kawaida moja, tunapenda watu ambao wanatoa sauti, kwa sababu enzi za kale walipopiga kelele kwa sauti ukuta ukadondoka. Ilikuwa ni enzi ya manabii. Kwa hiyo hiyo spirit ipo mpaka leo. Ninasema tena haleluya kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Inawezekana kuna mtu ana dalili za corona, kwa hiyo ukitoa sauti corona inaondoka. Sema amen. Sema amen. Nataka watu ambao wanapokuja katika kanisa la Ushuhuda wawe na vifua vilivyo hai. Mwambie jirani yako uwe na kifua kilicho hai. Mwambie tena uwe na kifua kilicho hai. Hata kama humjui wewe mwangalie tu, mwambie uwe na kifua kilicho hai. Haleluya. Haleluya. Mungu ameketi ndani ya jina. Mungu ameketi ndani ya jina. Nitakwenda kwa ufupi na baada ya hapo tutaomba. Mungu ameketi ndani ya jina. Uniandika, nenda pamoja nami. Mungu ameketi ndani ya jina. Mungu ameketi ndani ya jina. Mwambie jirani yako Mungu ameketi ndani ya jina. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu ameketi ndani ya jina. Mwambie tena. Haleluya. Mungu ameketi ndani ya jina. Mungu ameketi ndani ya nini? Ya jina. Mungu ameketi ndani ya jina. Ameketi ndani ya jina kwa namna gani? Ninataka uwe makini, maana huwa sibahatishi, ili upate kuelewa. Haleluya. Mungu ameketi ndani ya jina. Watu wengi wamezoea kusema Mungu keti katika sifa, lakini leo nataka nikupanue kidogo ya kwamba Mungu ameketi katika jina. Jina gani? Haleluya. Jina gani? Majina ya kimsingi yako mengi sana. Hata wewe una majina yawezekana zaidi ya moja. Mwanakunkene, Goko Gokaka, jina lako, Itogwa Ng'olo, jina lako, yote haya. Kila mmoja ana majina ya kwake mwenyewe. Haya majina haimaanishi kila jina Mungu ameketi ndani ya jina, lakini liko jina ambalo ni la ajabu sana. Mungu amekaa ndani ya jina. Jina hili ni jina gani? Hili ni jina lipitalo kila jina linalotajwa katika ulimwengu huu na linalotajwa juu mbinguni, linalotajwa chini sana ama kuzimu. Hakuna jina ambalo liko juu ya hili jina. Ni jina lipitalo majina yote. Mungu ameketi ndani ya hili jina. Unapozungumzia hili jina, unamzungumzia Mungu ndani yake. Unapolitumia hili jina, manake ni Mungu anafanya kazi ndani ya jina hili. Jina hili ni jina la ajabu sana. Unaposema Baraka, maanake ni kwamba ni jina ambalo sio zito kama jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo jina ambalo Mungu ameketi ndani yake. Sema amen. Mungu ameketi ndani ya hili jina.
Maandiko yanasema kwa jina hili goti litapigwa. Haiwezekani tukalisujudia jina lisilo na Mungu ndani yake, lisilo na kitu ndani yake. Kama kuna haja ya kulinamia jina, it means ndani yake kuna aliyekaa kwenye jina, anasababisha jina liinamiwe. Maandiko yanasema kwa jina hili kila goti litapigwa, la juu ya nchi, vitu vyote vilivyo chini na hata katika mbingu, na kila ulimi utakiri ya kwamba ndiye Kristo kwa utukufu wa Baba. Hili jina ni jina la ajabu sana. Tunapolitumia jina hili mambo yanaonekana, kwa sababu Mungu amekaa ndani ya jina hili. Mungu ameketi ndani ya jina. Tunaposema kwa jina la Yesu, watu wanafunguliwa. Iko siri ndani ya jina, na ndani ya jina hili Mungu ameketi ndani yake.
Amen.
Ndani ya hili jina Mungu ameketi ndani ya jina hili. Maandiko amesema, Yesu anaongea, anasema umenipa jina lilikuwa la kwako ukanipa mimi. Na ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, maandiko anasema yeye alilirithi jina ambalo halikuwa la kwake, na kwa sababu hiyo akawa juu ya malaika wote, juu ya kila chenye mwili, kwa sababu ya jina tukufu, jina takatifu alilolirithi halikuwa la kwake. Ili aweze kuinamiwa, anapaswa achukue jina lenye uwezo kuliko majina yote. Mungu amekaa ndani ya jina la Yesu, na ndio maana tuliposema kwa jina la Yesu watu wakafunguliwa, na niliposema kwa jina la Yesu kafunguliwa, niliposema kwa jina la Yesu uzao wako ukakombolewa, kwa sababu nilitumia jina ambalo Mungu amekaa katika hilo jina. Enzi yote na mamlaka iko ndani ya jina. Nguvu za Mungu zimekaa ndani ya jina. Uwezo wake umekaa ndani ya jina hilo. Na ndio maana maandiko yanasema naye akamwadhimisha mno, akampa lile jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo goti litapigwa la kila kitu, na ulimi utakiri wa kila kiumbe. Ni jina la ajabu sana. Unapoona vitu vinatokea, maana yake jina limehusishwa pale. Ili jina limehusishwa. Unapoona mtu anakuambia kula hii keki utapona, amelihusisha jina kuachilia nguvu ndani ya ile keki au ndani ya yale maji. Ametumia jina, na ni kazi ambayo hata wewe nyumbani kwako unaweza ukafanya. Haleluya. Unapolitumia hili jina, nachukua hii chumvi kwa jina la Yesu na ikawe uponyaji, alafu wape watoto wako watumie. Kwa nini inageuka kuwa uponyaji? Ni kwa sababu jina la Yesu limetumika ndani yake, maana lina nguvu, linaivuvia chumvi iwe ya uponyaji. Kuhama katika kuwa chumvi ya kuleta ladha kwenye mboga inakuwa uponyaji, kwa sababu jina hili linavuvia, linatoa uwezo wa kiungu kukaa ndani ya kitu cha kawaida ambacho kinapatikana kwa 150, lakini kinafanywa kuwa kitu kikubwa kwa kuponya maelfu kwa sababu ya uvuvio wa nguvu za jina la Yesu. Sema amen. Jina la Yesu lina uwezo wa kukigeuza au kukivuvia kitu chochote na kikawa na nguvu ya tofauti. Tunapotumia jina la Yesu, maana yake ni kwamba Mungu anakuwa ameketi ndani ya jina hilo. Ni vyepesi sana kwa Mungu kukusikia kwa sababu umetamka hilo jina, na ni vyepesi sana kwa Mungu kutenda kwa sababu umetamka hilo jina, maana jina hilo ndani yake ameketi mwenye jina. Unaposema kwa jina la Yesu, sekunde ile ile lazima muujiza utokee, lazima jambo litokee, lazima maadui wakimbie, lazima kinachokusumbua kiondoke, kwa sababu ni jina ambalo ndani yake yuko mfalme wa wafalme, alikuwa akiitwa mwana wa Mungu, alikuwa akiitwa Neno, lakini akarithishwa jina lipitalo majina yote, la vitu vya juu sana mbinguni, jina lipitalo kila usultani, kila ufalme, kila namna yoyote ya majina, akapewa lile jina. Watakaoliitilia jina la Bwana wameokoka. Maandiko yanasema kila alitajaye jina la Bwana ameokolewa, kwa sababu ndani ya hili jina yuko Mungu ndani yake. Unapotaja jina la Yesu, maana yake unataka Mungu asikie, atende aliye ndani ya jina.
Jina la Yesu ni la ajabu sana, ndani yake amekaa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ombeni kwa jina langu nanyi mtatendewa, kwa sababu anayejibu juu ya maombi yenu kaketi ndani ya jina hili. Mwaomba pati kwa sababu hamkuomba kwa jina hili. Ombeni kwa jina hili ili furaha yenu iwe timilifu. Sasa jina la Yesu ndani yake amekaa Mungu mwenyewe. Ni ajabu sana Mungu kutuletea jina alafu litukomboe. Maandiko yanasema jina hili ndilo jina ambalo litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwao. Hapana wokovu kwa kingine kiwacho chochote au kwa mwingine awaye yote, isipokuwa ni jina la Yesu litupatialo sisi wanadamu wokovu. Tunaokolewa kwa jina. Jina peke yake linafanya kazi ya kuokoa. Shetani anaposikia kwa jina la Yesu anakimbia, kwa sababu ni jina ambalo analiogopa sana. Unaposema kwa jina la Yesu anakimbia. Mapepo tunapoyakemea kwa jina la Yesu anakimbia, kwa sababu jina hili, Yesu anasema kwa hili jina, kwa hili tu. Maandiko anasema mtanena kwa lugha mpya, kwa hili mtashika nyoka na chochote cha kudhuru mtakunywa hakitawadhuru. Kwa hili jina anasema pepo atakimbia. Wale 70 walipotumwa wawili wawili, maandiko anasema hivi, waliporudi wakamwambia Bwana, tazama pepo watutii kwa jina lako. Pepo wanatutii kwa jina lako, sio wanatutii kwa sababu yako, kwa jina. Vipi wewe ukiyasogelea hayo mapepo? Jina tu linatosha. Kwa hiyo Mungu akatuletea jina duniani kupitia Yesu Kristo, yaani mwanawe, akatushushia jina ili kwa hilo tufike tunapotaka, kwa hilo tushinde vita vya ulimwengu, kwa hilo tumshinde mwovu wa dunia hii, kwa hilo tuyashinde mabaya, tuyashinde yote ambayo yanatokana na Ibilisi.
Amen. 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 Amen.
Unaweza ukaona maombi mengi sana, wewe ni mwana maombi, lakini kama hauhusiani na hili jina la Yesu, maombi yako ni sifuri. Mwambie jirani yako ni sifuri. Mwambie kwa sauti, kwa sababu maandiko yanasema ombeni lolote katika hayo maombi fanya kwa jina, alafu kuna mambo yanatokea. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba kwa jina. Omba, fanya chochote, lakini kwa jina. Maandiko yanasema lolote mtendalo, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa tendo, yafanyeni yote katika jina la nani? La Bwana. Anasema yafanyeni yote hayo katika jina la Bwana. Kuna maana kubwa sana kulihusisha jina katika maombi yako, kulihusisha jina katika maisha yako ya kiroho. Pasipo hili jina litupasalo sisi wanadamu kutuletea wokovu, utapigwa na adui. Ndio maana kuna wale watu wa mguu nje mguu ndani, mzinzi yeye, mnafiki yeye, mbarabaji yeye, mswahili yeye, mlugaluga yeye, haeleweki, kwa sababu anaishi kwa namna isivyompendeza Mungu, kwa sababu hana uhusiano na jina la Yesu. Hili ni jina la ajabu sana.
Amen.
Kwa jina la Yesu iwe hivi inakuwa. Chochote tunachofanya tufanye kwa jina la Bwana.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema hapo zamani Mungu alisema na watu kwa namna nyingi sana, kwa namna nyingi sana kupitia manabii wake, lakini katika agano hili anasema nasi kupitia mwana. Maana yake kupitia jina la Yesu ambalo amelirithi, jina tukufu lituunganisha na Mungu. Ndiko Mungu anakoketi ndani hilo jina.
Mashetani hayaniogopi kwa sababu nimeokoka na kwa sababu nina kiwango. Hapana, ni kwa sababu jina nimelishika lipitalo majina. Haijalishi ni jina la pepo gani, majeshi gani ya kuzimu, lakini ni jina lipitalo majina ya hayo majeshi, lazima yakimbie. Daudi akamwambia Goliati, wewe umenijia na fumo, umenijia na mishale na mikuki, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana. Basi natosha.
Amen.
Hakujua ya kwamba hiyo mikuki na kila silaha zimejazana ndani ya jina la Yesu. Maanake alipolitumia jina la Bwana, lile jina likakaa ndani ya lile jiwe alilolirusha kwa Goliati, akaanguka. Lazima uhusishe jina la Yesu katika kila unachofanya. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Fungua Biblia yako kitabu cha Waebrania. Waebrania. Tusome kile kitabu cha Waebrania. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa nne pale. Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa nne. Maandiko yanasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari ule wa pili, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyotukufu kuliko lao. Amefanyika bora kuliko malaika kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyotukufu kuliko lao. Sasa hii inatupa picha kwamba kwa Yesu kuwa juu ya vyote ni kwa sababu ya jina. Jina limemwinua juu kwa sababu ni jina lipitalo. Kwa hiyo ukisema Mikaeli, Gabrieli na malaika wengine, maanake wako chini yake. Kwa jinsi alivyolirithi jina lilivyotukufu kuliko majina yao, kwa jina hili tumeokolewa kwalo na tunaokolewa kwalo. Maandiko yanasema kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa kwa hilo jina, kwa sababu ni jina ambalo Mungu ameketi ndani yake. Unapoliita lile jina, maana yake Mungu anadhihirika, maana yu ndani ya jina. Mungu anatenda kwa sababu yuko ndani ya jina. Haleluya, yuko ndani ya jina. Soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 4 pale mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 12, maandiko yanasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Haleluya. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao, isipokuwa ni jina la Yesu
Amen.
tulilopewa. Ukisoma maandiko tafakari kidogo, walilopewa wanadamu, jina walilopewa wanadamu, alafu litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwao, yani kwa hilo kuokolewa kwa hilo jina. Kumbe tunaokolewa kupitia jina. Ongea na mtu. Tunaokolewa kupitia nini? Kupitia jina. Jina hili ni jina ambalo lina siri kubwa sana ndani yake. Tumeletewa jina lituokoe na tuokolewe kupitia jina. Maana ni kwamba hili jina lina nguvu kubwa sana na linatenda mambo ya ajabu. Maandiko yanasema kiwete amezaliwa akiwa hivyo toka tumboni mwa mama yake, alafu jina linahusishwa, anatembea. Ni jambo gani limeshindikana juu ya maisha yako? Ikiwa mtu kipofu toka kuzaliwa Anafunguka macho kwa jina la Yesu. Ni nini kilichoshindikana kwako? Je, ulilihusisha jina juu ya hayo matatizo ulionayo? Ulilihusisha jina juu ya shida zako? Maana unatakiwa ulihusishe jina katika hatua ulizonazo. Kila unaposogea lihusishe jina likutangulie, kwa sababu hilo ndilo litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo. Linaleta wokovu, linapigana na vita iliyoko mbele yako. Vita inaposimama ikiliona lile jina inakimbia. Wabaya wanapolisikia lile jina kutoka kinywani mwako wanaogopa au wanahofia kukufikia, hawawezi kufika kwako. Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia lile jina lipitalo kila jina. Ukisoma kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 pale utaona jinsi maandiko yanavyosema, naye Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia lile jina lipitalo kila jina, ili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa yeye ni Kristo, kwa utukufu wa Baba. Ni jina lipitalo majina, na ni jina ambalo Mungu ameketi ndani yake. Ukilitumia hili jina lazima ushinde. Haleluya, lazima ushinde. Na ndio maana jina hili lilitoka mbinguni moja kwa moja. Wanasoma Biblia wanafahamu ya kwamba maandiko yanasema mwezi wa 6 kunako mji husika malaika akamtokea Mariamu mwanamwali aliyekuwa ameposwa na Yusufu, akamwambia, utachukua mimba wewe na utazaa mtoto, lakini sio jina umpe wewe au ukoo wako utoe jina, jina lake ataitwa Yesu. Limetoka mbinguni moja kwa moja, kwa sababu lilipaswa arithishwe, ili kwa hilo jina liwe msaada duniani kwa wanadamu. Watakapoliita hilo jina, wameniita mimi. Mungu anasema watakaponiita mimi kwa hilo jina, maanake wakiliita hilo jina wameniita mimi, lazima nidhihirike, lazima nionekane. Kuomba sana kwako sio tija au sio pointi, unaomba kwa jina. Maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa tendo, kwa neno, yafanyeni yote katika jina la Bwana, ili yawe na maana mbele za Mungu na yawe na uzito, na Mungu apate kuachilia udhihirisho juu ya hayo. Fanyeni katika jina la Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema wakutanapo zaidi ya mmoja, wawili, watatu kwa jina langu, kwa jina langu, nami nitakuwa papo hapo karibu yao. Kumbe hii inatumaanishia kwamba tunapokutanika kwa jina la Bwana lazima awepo, kwa sababu Mungu ameketi ndani ya jina. Tunapokutana kwa jina lake lazima awepo. Kwa hiyo tuna uhakika Mungu yuko hapa kwa sababu tumekusanyikana kwa jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekutana hapa kwa jina Kwa jina lake.
Lake.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 17. Yohana Mtakatifu sura ya 17. Yohana 17 mstari wa 6. Maandiko yanasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Tazama jinsi maandiko yanasema. Huyu ni Yesu anasema hivi, jina lako nimewadhihirishia. Kumbe halikuwa la kwake, nimewadhihirishia. Tasoma tena, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Kumbe halikuwa jina la kwake, lakini tumesoma Waebrania sura ya kwanza, tumeona alilirithi jina lililo tukufu kuliko la viumbe vyote. Halikuwa la kwake, na yeye anakiri jina lako nimewadhihirishia. Lakini tusome mstari wa 25, hiyo hiyo sura ya 17 mstari wa 25 hadi 26. Maandiko yanasema, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, Naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Nitasoma tena hapo, anasema nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Alikuwa la kwake, alilirithi jina hili. Alipolirithi ndipo alipoonekana yeye ni juu zaidi ya vyote. Ndio maana baada ya hapo Yesu mwenyewe akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya jina nililolirithi. Halikuwa la kwangu, lakini likawa la kwangu. Haleluya. Ukisoma andiko pia anasema uwalinde kwa jina hilo. Kumbe jina lina uwezo wa kuwalinda watu. Tunalindwa kwa jina la Yesu. Tunaponywa kwa jina la Yesu. Hizo ni faida zinazotokana na jina la Yesu. Tunavuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tunapata ulinzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaposema familia yangu inaachilia ulinzi kwa jina la Yesu, sema amen, umemaliza. Maanake tayari ulinzi umekuwa kwa sababu umeuachilia ulinzi kwa jina la Yesu. Ongea na mtu. Umeachilia ulinzi kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Tusome mstari wa 11 hadi mstari ule wa 12. Sura hiyo ya 17, Yohana Mtakatifu. Nataka nikuonyeshe hapo ili upate kufahamu kwamba kumbe jina la Yesu lina uwezo mkubwa sana, linatulinda, linatuokoa. Hakuna jambo lolote ambalo ni sugu au litashindikana utakapolihusisha jina la Yesu katika jambo hilo. Lazima tu litatoweka ndani ya mtu au litaondoka kwenye hiyo familia, kwa sababu umelihusisha jina lipitalo hata majina ya magonjwa, majina ya vifungo, majina ya mapepo, majina ya kila laana. Maanake unapoliachilia hili jina linakwenda linakaa juu ya majina ya vifungo, majina ya majini, majina ya mapepo yanafutika, kwa sababu ni jina lipitalo vyote vinavyoitwa, iwe ni magonjwa, iwe ni vitu vizuri, vibaya, lakini jina hili ni zaidi ya majina ya hivyo vitu. Mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Tazama sasa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Si kama kuna mtu anasoma hapo, anasema kwamba kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Unaona sasa, naliwalinda kwa jina hilo ulilonipa. Kumbe jina linatulinda. Maanake Mungu ameketi ndani ya jina. Unapozungumzia ulinzi, maanake unapolihusisha jina la Yesu, Mungu yuko ndani yake. Jina la Yesu linatulinda. Wewe umekariri damu, damu, achilia damu, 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 damu. Hujui ya kwamba hata jina pia lina ulinzi mkubwa kuliko. Haleluya. Tusome Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Matendo ya Mitume sura ya 3. Tusome hapo. Matendo sura ya 3. Nitasoma mstari huo wa kwanza mpaka mstari wa 10 hapo chini. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Maandiko yanasema mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Wakamkuta yule kiwete pale. Wakati wanakwenda kuingia katika lile hekalu ili wasali, wakakutana na kiwete katika mlango wa kuingilia kanisani, mfano hapo getini. Walipomkuta wakamwangalia. Waliposimama pale, huyu kiwete akajua anapewa sadaka kwa sababu amewekwa pale kuombaomba. Majamaa akamwambia, tuangalie sisi. Nini kilifanyika? Jina lilihusishwa pale na jambo likatokea. Mstari wa 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Alijua labda leo naweza nikapata dhahabu au fedha kubwa zaidi. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Alafu kipi sasa? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Tazama jinsi ambavyo jambo kubwa linatokea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Petro anamwambia, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kipi? Mimi nina jina, nataka nikupe ili jina, alafu tuone kuna marekebisho kwenye hii miguu au hakuna. Haleluya, haleluya. Maandiko yanaongea wazi kabisa. Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Lakini baada ya watu kushangaa, wakashangaa sana. Akina Petro wakawaambia nini watu wale? Tusome mstari wa 16 hapo. Maandiko yanasema, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu. Maana yake jina la Yesu, jina lake Yesu limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Lile jina lake Yesu limemtia nguvu huyu. Jambo gani limeshindikana kwako? Huyo ni kiwete, kwa jina la Yesu akasimama. Kwa jina la Yesu akapata kuwa huru. Nini kilichoshindikana kwako? Lazima tulitumie jina. Yohana ile sura ya 14, sura ya 14 mstari ule wa 13. Maandiko yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Angalia maandiko yanaposema kwenye mistari miwili, wa 13 na 14. Mkiniomba lolote kwa jina langu. Inawezekana huwa mnaniomba mengi, lakini si kwa jina langu. Ndio maana kuna ukimya, hakuna jambo linadhihirika. Lakini Yesu anasema mkiomba lolote kwa jina langu litafanyika. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Maandiko yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kuna uhusiano mkubwa sana wa wewe kujibiwa na jina la Yesu. Kuna uhusiano pale. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Lakini vipi tukiomba bila jina? Tunaomba hatufuati protocol ama kanuni za Mungu ambazo zimewekwa utaratibu wake. Watu wamekariri. Eh? Umekariri wapo tuombe lolote. Hakuna kanuni ambazo Mungu ameweka. Amesema tuombe lolote. Mungu nipe sufuria. Mungu nipe makengeza. Mungu nipe lolote. Mungu nipe mguu na ni mkubwa kuliko mwingine. Mungu nipe tumbo la kule. Mungu nipe hips kwa sababu siolewi, nipe hips. Kisa umeambiwa lolote, hakupi.
Unazidi kukonda zaidi, kwa sababu hauombi kwa jina lake. Na Mungu akupi hips, anakupa uzima. Hips je, kama huko hivi akuumbe upya, wewe jikubali hivyo hivyo. Haleluya. Mungu niwe mrefu kama nabii. Sasa kama hujazaliwa kwetu unawezaje kuwa mrefu? Wewe umezaliwa kwenye ukoo wenu wa hapa, wapi na wapi? Haleluya. Haleluya. Huenda kwa jina la Bwana inaweza ikawa. Huwezi jua maana ya Mungu ni mengi. Huwezi jua wewe, omba sasa Bwana nipe urefu. Nimzidi nabii alafu tutaona. Au nilingane naye, mimi hata nikiona pale anaona mgase. Nabii unaweza kunipa suti moja hapa. Hasa ukiwa wa hapa rafiki yangu ukivaa koti inafika huku. Haleluya. Sio mimi nasema, lakini ni mfano. Ni nini? Ni mfano. Ombeni lolote kwa jina langu, alafu nitawapa. Tunatumia jina la Bwana. Nilifundisha siku moja uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Sio kila anayetamka jina la Yesu inatokea. Kuna watu wenye uhalali wa kulitumia. Kwa mfano, kuna wana wa Skewa na kuna mtume Paulo. Wana wa Skewa walilitumia jina la Yesu pia, lakini hawakuwa na uhalali. Badala yake mapepo yakawararulia nguo wakawa uchi. Wale watumishi ambao wanaendaga tu kwa kujisikia, Bwana hajawatia mafuta, wale habari yao ndio hiyo. Mtu amekaa na waza tu, mwana ameona life aliende, anabeba Biblia. Haleluya. Bwana anasema mtaani, ukutane na watu wenye mapepo, unarudi Biblia umeshaisahau kwa sababu hujaitwa na Bwana. Bwana hayuko na wewe. Toa sadaka, Mungu atakuinua. Kutana na mimi na kuongoza sala ya toba. Haleluya. Sasa hawa watu na wenyewe wakamkuta mtu mmoja ana mapepo ya kujua yeye, na wenyewe wakakaa pale, watoto wa kuhani mmoja, hatujui alikuwa ni kuhani wa nini, wa miungu au wa nini, nao wakaanza kwa jina la Yesu aliyetajwa na Paulo, toka. Wakamzunguka wakamshika, mwingine kashika shati, mwingine kashika kichwa, haijulikani alikuwa anaombewa ni nani, ni wa kike wa kiume. Haya, mwingine kashika sikio, toka kwa jina la Yesu anayetajwa na Paulo, toka. Kilichowakuta kwanza nikawahoji, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Mapepo anasema mimi ni akina nani? Maana yake hujulikani, mbingu hazikujui, mapepo hayakujui, kwa sababu halali wa kulitumia jina la Yesu huna. Mapepo ndio anauliza, alisema nyie raia, nyie mna uraia wa wapi? Mna vitambulisho vya NIDA kweli? Maana Paulo tunamjua yeye ana uraia na Yesu ana uraia mkubwa zaidi. Ninyi ni akina nani? Sio wakimbizi kweli? Wanakomaa tu, toka toka. Nikasema ngoja niwafundishe, vulia nguo, wakawa uchi, kwa sababu hawana uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Kuna wakati lazima mwambie Bwana, nipe uhalali wa kulitumia jina la Yesu au jina lako. Ninapotamka jina hili, misingi ya giza itikisike.
Amen.
Ninapotamka jina hili, magonjwa, laana zilizopo ndani ya ukoo wangu zifutike.
Amen.
Mikosi inayonifuatilia isinifuatilie tena.
Amen.
Ninapotamka jina hili, maadui wakimbie.
Amen.
Unajipatanisha na hilo jina. Unapolitumia unakuwa na uhalali wa kulitumia. Sema kuanzia leo, kuanzia leo nitakuwa na uhalali wa kulitumia, wa kulitumia jina la Yesu.
Nitakuwa na uhalali kulitumia, kulitumia jina la Yesu.
Lazima uwe na uhalali. Ndio maana utakavyomwombea wewe mtu fulani, sivyo mimi nitakavyomwombea. Kuna tofauti, si ndio? Si ndio? Nitolee tu mfano mzuri. Wakati mwingine labda baadhi ya watumishi wanaomba, toka pepo, toka, toka, si toki, toka, si toki. Umetoka wapi ili iweje? Unaitwa nani? Haihusu.
Mjomba, shangazi au nani, achana na mimi. Watumishi wanakomaa. Yaani pale kama daktari alikuwa anatafuta mishipa ndio inaonekana vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna mgonjwa kati ya hao watumishi, mtafute wakati anaomba ili udumbukize ile dawa, maana mishipa imetoka kwa nguvu ya kuomba. Wakati amerelax hauipati misuli ili dawa ya UTI iende. Haleluya. Lakini badala yake nikifika mimi, unaona kuna tofauti. Mwachie huyu, anafunguka. Kwa sababu kuna utofauti wa uhalali wa kulitumia jina hilo. Kuna taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili jina la Yesu liwe na uhalali. Unajua, usisome maandiko kama gazeti. Ombeni lolote kwa jina langu, basi unakumbuka tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana. Ndio maana ukikuta mlevi akitamka kwa jina la Yesu haimaanishi kuna kitu kinatokea. Yeye anajifurahisha tu. Maandiko yanasema, ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Bwana Bwana. Yaani sio kila mtu anayeniita basi ndio nidhihirike tu. Au nimpe nafasi ya kuingia ufalme wa mbinguni. Hapana. Ni yule mtu aliye na uhalali wa hilo jina, atakapoliitilia hilo jina anaokolewa. Ndio maana akatenga watu akawaweka kuwa makuhani na akawapa uhalali wa hilo jina kwa ajili ya watu wengine, kwamba nendeni sasa mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, maana ninyi mna uhalali wa hilo jina. Kwa hiyo mtakapokwenda kule, ninyi kwa sababu mna uhalali, mtalitumia hili jina kuwaokoa wengine watoke ndani ya giza. Biblia inasema mtawabatiza kwa jina, weka mikono yenu juu yao na watapata afya, na kwa jina hili watu wataokolewa na kunena kwa lugha mpya. Hawa watu wakatengwa baadhi kwa ajili ya uhalali wa kulitumia jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako umeelewa. Muulize tena, umeelewa? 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 Nataka tulitumie jina hili kwa dakika chache. Tulitumie jina hili kwa dakika chache kwa kuomba. Tuwaambie maadui wasogee, waachane na sisi, maagano yaondoke kwa jina hili. Kila kitu kibaya kiondoke kwa jina hili.
Amen.
Malango yaliyofungwa yafunguke kwa jina hili.
Amen.
Kila kibaya ambacho kimeachiliwa kwenye maisha yako kiondoke kwa jina hili.
Amen.
Haleluya. Simama hapo ulipo kwa jina la Yesu. Ninavuka leo. Ninavuka leo. Ninavuka leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila ubaya ulionenwa, kila pando lililopandwa juu ya maisha yangu, mapando mabaya, mapando mabaya, mapando mabaya, ninayang'oa leo kwa jina la Yesu. Ninayang'oa leo kwa jina la Yesu. Ninayang'oa leo kwa jina la Yesu. Kila ubaya ulioelekezwa juu ya maisha yangu, kila ubaya uliowekwa kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, ninauondoa leo, ninaufuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana zote, madhabahu zote, maagano ninayafuta leo, nayaondoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote yaliyonenwa, yaliyonenwa, yaliyonenwa juu yangu na familia yangu, nayaondoa leo, nayafuta leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila adui, kila adui, kila adui anayenifuatilia kwa mabaya ili niangamie siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti zote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote yaliyowekwa yakapandwa ndani ya nyumba yangu, kwenye uzao wangu, nayaondoa leo, Nayang'oa leo, nayafuta leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila laana, kila laana inayonena nyumbani kwangu, inayonena kazini kwangu, kwenye biashara yangu, kila laana inayonena kwenye elimu yangu, futika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu futa, futa ndio. Tumia jina la Yesu, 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 tumia jina la Yesu kuondosha mabaya hayo, kuondosha mabaya hayo. Liko jina la Yesu ambalo unapaswa kulitumia siku ya leo. Kataa kila ubaya ambao umeachilia kwenye maisha yako. Kila mtu anajua kwamba ni mahala gani ambapo pamefungwa na mabaya fulani. Yawezekana kuna mambo fulani yanakuandama kwenye maisha yako. Hebu kataa, kataa leo, kataa kwa jina la Yesu. Wewe sema tu ninahama kwenye mitego yao kwa jina la Yesu, ninaondoka kwenye mitego yao kwa jina la Yesu. Hama ndio, hama ndio, ondoka kwenye hayo yaliyo mitego yao, ondoka kwa jina la Yesu. Liko jina la Yesu lenye uwezo, lina uwezo kukuhamisha hapo. Hama ndio, hama ndio, kwa jina la Yesu. Laana zote ninazifuta, mabaya yote ninaiondoa, kila ubaya ambao umenena juu yangu ninauondoa leo kwa jina la Yesu. Unayo mamlaka ya kulitumia jina la Yesu. Hebu litamke ndio, kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Mapango yote walioyaweka kwenye nyumba yangu, ondoka, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Hebu futa ndio mabaya yote, kila mpango mbaya wa shetani ambao ameuachilia juu ya maisha yako, ili ushindwe kufanikiwa, ili ushindwe kusoma, ili ushindwe kupata kazi, ukose kazi, rabakaya, futa ndio, liko jina la Yesu. Leo tunatumia jina la Yesu, maana kwa jina hilo tunapata nguvu, kwa jina hilo tunainuka tena, kwa jina hilo tunashinda, kwa jina hilo tunavuka ng'ambo, kwa jina hilo tunatawala, kwa jina hilo tunavuka ng'ambo. Hebu tawala ndio kwa hilo jina, hebu vuka ndio kwa hilo jina, hebu pokea uzima kwa hilo jina, rabakaya, pokea uponyaji kwa hilo jina. Kila pepo anaondoka, anakimbia, kila giza unaondoka juu ya nyumba yako, inafutika ndani ya mji wako. Ondosha ndio, ondosha mapando yote, ondosha mabaya yote kwa hilo jina la Yesu. Sema tu kwa jina la Yesu, mapando yote, laana zote, magonjwa yote yaliyoko nyumbani kwetu, yaliyoko kwa wazazi, yaliyoko kwa watu fulani, hebu yafuta ndio, futa hayo mabaya, yafuta yaondoke, yafuta yaondoke, yaondoshe, ondoshe ndio hayo mabaya, yaondoshe ndio, yaondoshe ndio, yaondoshe ndio. Kuna nguvu inatoka ya jina la Yesu, nguvu inatoka ndani ya jina la Yesu, inatoka nguvu ndani ya jina la Yesu. Unapotamka inakuwa, unapotamka inakuwa, rabasaka rabaseke, unapotamka inakuwa, unapotamka inakuwa, unapotamka inakuwa, rabaseke, futa ndio, futa ndio, futa ndio, hayo mabaya futa ndio, yaondoshe ndio. Wamepanga mipango mibaya nyumbani kwako, iondoshe, iondoshe, iondoshe ndio, iondoshe ndio. Wewe sema kila pando lililopandwa nyumbani kwangu, kazini kwangu, mahala popote, katika kazi za mikono yangu, leo kwa jina la Yesu ninayang'oa mapando hayo, maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Hebu yang'oe mapando hayo, yang'oe mapando hayo. Wameweka pando la kupooza, pando la kutokufanikiwa, pando la chuma ulete, pando la kufilisiwa, pando la madeni. Hebu futa ndio, futa ndio, futa ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando yote ya ibilisi mwovu na yafuta leo, kila pando la magonjwa, pando la laana, pando la uzinzi, ninafuta ndio nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Pando la madeni ninafuta ndio, haiwezekani nikaishi kwa shida, nikaishi kwa shida. Rabasaka, pando la masikini, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio. Mapando yote yanakwenda kuondoka, mapando yote yanakwenda kuondoka. Tumetambua siri ya jina la Yesu, tumetambua siri ya jina la Yesu, nasi tunalitumia mchana wa leo kuhama, kujitenga na mitego yao, kujitenga na mabaya yao, kujitenga na hila zao, kujitenga na mipango yao mibaya. Rabasaka reboseke, wewe omba tu, wala haina haja kuangalia mtu mwingine. Reboseke te, hama ndio, hama ndio, jitenge ndio, jitenge ndio. Sema nakataa mapando yote, nakataa kila hila. Kila mtu anajua ugumu wa maisha anakopitia. Kataa hayo, hiyo sio saizi yako ya maisha, hayo sio maisha yako. Kataa wewe, kataa, kataa ndio, Nakataa kuishi kama ambavyo nilivyo kwa jina la Yesu. Ninakwenda viwango vingine, ninakwenda viwango vingine. Hiyo kazi unayofanya inawezekana sio ya kwako, rabasaka ya kwako imeingiwa na shetani, ya kwako imeshikiliwa na ibilisi. Hebu kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Inawezekana unafanya kazi ya kiwango cha chini ambayo sio haki yako. Hebu kataa ndio, kataa ndio kwa jina la Yesu, kataa ndio, kataa ndio. Nataka kuona watu wanavuka ng'ambo, wanashinda ndio, wanaangusha majeshi ya giza yaliyosimama mbele yao, wanaangusha ndio. Achilia ndio, achilia, achilia jina la Yesu, wanaanguka maadui, haijalishi wamekuwekea ukuta mbele yako, sema kwa jina la Yesu, ukuta unaanguka kwa jina la Yesu, majeshi yanapigwa kwa jina la Yesu, kila roho ya giza inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea, kila roho ya mashetani inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea, pigwa kwa jina la Yesu. Liko jina ambalo lilimwangusha Goliati akaanguka na majeshi yake yote yakakimbia. Hebu mkimbize ndio, mkimbize huyo adui ambaye amekujilia na majeshi yake, mwangushe leo, mwangushe leo, mwangushe leo, mwangushe leo kwa jina la Yesu. Mwangushe, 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 mwangushe ndio, mwangushe ndio kwa jina la Yesu, mwangushe ndio. Inawezekana fedha yako haiongezeki kwa sababu maadui wameshikilia uchumi wako, wameshikilia fedha yako, wameshikilia ustawi wako. Hebu angusha ndio hayo majeshi, yaangushe chini, yaangushe chini. Kataa hali ya masikini ndani ya nyumba yako, kataa masikini kwenye familia yako, kataa masikini kwenye kazi yako, kataa masikini, kataa ndio kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa ndio, nakataa ndio, nakataa, nakataa, nakataa ndio, nakataa ndio, nakataa ndio umasikini na ukataa ndio, roho ya kahaba na ukataa ndio, roho ya giza na ukataa ndio, roho ya uongo na ukataa ndio, roho ya magonjwa na ukataa ndio, roho ya madeni na ukataa ndio. Inawezekana hayo yote ni mapando ya Ibilisi na ndivyo ilivyo. Hebu kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Roho ya kudhulumiwa inakusumbua, kataa, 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 kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Roho za mauti, roho za ajali, roho za magonjwa, hey, kataa, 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 kataa. Nataka kuona watu wanakataa kwa ujasiri wote. Kataa ndio, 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 kataa ndio kwa jina la Yesu. Liko jina la Yesu, liko jina la Yesu, liko jina la Yesu. Kila roho, kila roho ya giza haitasimama, haitasimama, haitasimama. Vifungo vilivyofungwa vinakwenda kuondoka, vinakwenda kuondoka, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka ndio, vinaondoka ndio, vinaondoka ndio, vinaondoka ndio. Vifungo vyote vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Ikiwa kuna mtu amefungwa ili asiolewe, amefungwa ili asioe, amefungwa ili asisome, amefungwa ili asipate mtaji, amefungwa ili awe masikini. Leo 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 tunahama, tunahama leo, hama leo, hama leo, hama leo. Nataka kuona watu nakwenda ng'ambo nyingine. Hama, hama, hama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liko jina lipitalo majina yote, liko jina lipitalo majina yote. Rabasaka rebokaya, liko jina, liko jina, liko jina, liko jina, liko jina, liko jina. Unapotamka inakuwa, unapotamka inakuwa. Rabasaka rabakaya rebosekete rebosaka. Achilia hilo jina, maana lina moto unashuka, linashusha moto. Hilo jina lina nguvu za kutosha, hilo jina lina mamlaka ya kutosha. Hey, rabasaka rabasaka rabaseke rebosaka, komboa ardhi yako na hilo jina kwa damu ya Yesu. Rabaseke, kwa jina la Yesu. Rabaseke, kila pando lililowekwa kwenye ardhi ya nyumbani kwangu mahali ninapoishi linang'oka leo, linang'oka leo. Kila pando lililowekwa kwenye kazi ya mikono yangu linang'olewa, linang'olewa, linang'olewa ndio, linang'olewa ndio, linang'olewa ndio, linang'olewa ndio kwa jina la Yesu. Maagano yote, madhabahu zote za kichawi zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka ndio, zinaondoka ndio, zinaondoka ndio, zinaondoka ndio kwa jina la Yesu. Madhabahu za kichawi, iwe ni madhabahu ya baharini, iwe ni madhabahu ya makaburini, ya njia panda, leo inang'oka, leo inang'oka, leo inang'oka, inang'oka leo, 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 inang'oka leo kwa jina la Yesu. Inang'oka, inang'oka, inang'oka ndio, inang'oka ndio. Madhabahu zote zinaondoka ndio. Rabasaka rebosekete, kila roho ya kipepo inapigwa leo, inapigwa leo, maana jina la Yesu linawaka moto. Inua tu sauti yako, inua tu sauti yako, rabasaka rebosekete, inua sauti yako, inua sauti yako. Jina la Yesu unapolitamka linaachilia nguvu.
Unapolitamka ninaachilia upanga, unapolitamka ninaachilia moto, unapolitamka ninaachilia upanga, unapolitamka ninaachilia mishale juu ya adui zako. Rabasaka rebosekete, achilia jina la Yesu, tamka jina hilo, maana kila lijuaye jina la Bwana ataokolewa, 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 ndio ataokolewa, ndio. Piga miungu yote ya ukoo iliyosimama nyumbani kwenu, piga miungu yote ya ukoo iliyosimama nyumbani kwako. Rabasaka, miungu ya ukoo imekushikilia ili usiweze kusogea. Hebu iangushe itupasalo sisi kuwa na wokovu, tumia jina hilo, angusha hiyo miungu yote, iangushe, iangushe ndio, iangushe ndio. Mapepo yote yanashuka chini, yanaanguka chini, kila roho ya giza inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, kila mlima ulioko mbele yako unaanguka chini, kila bahari iliyoko mbele yako inakausha, rabasaka, inakausha, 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 kila mtu wa kichawi ulioko mbele yako unakausha, unakausha, unakausha leo, unakausha leo, unakausha leo, unakausha leo, rabaseke, unakausha leo, rabaseke, unakausha leo. Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, haijalishi ni mapepo yamekaa ndani ya nyumba yako, yamekaa ndani ya mwili wako, tunayakamata kwa majina yao na vyeo vyao, tunayashika leo. Achilia jina la Yesu, maana linatapika moto, linashusha moto, linashusha moto, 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 linashusha moto, ndio linashusha moto, linashusha moto katikati ya miungu, linashusha moto katikati ya mapepo, linashusha moto, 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 moto unashuka kwenye ardhi kutoka ndani ya jina la Yesu. Moto unashuka, huo unashuka, huo moto unashuka, huo moto unashuka, ndio unashuka, ndio unashuka, ndio huo moto unashuka, unashuka, ndio teketea, ndio majini kwa vyeo vyenu, mapepo kwa vyeo vyenu, majeshi yote kwa vyeo vyenu. Hiyo ni malkia rabaseke, hiyo ni mapepo ya kifalme. Angusha chini, angusha chini, angusha chini kwa vyeo vyao, angusha chini rabasaka rebosekete rebosaka, kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia tu, tamka hilo jina, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyekaa kwenye kitovu cha mtu, kila roho iliyokaa kwenye tumbo la mtu, kila roho iliyokaa kwenye kiuno cha mtu, kwenye kiuno cha mtu, kwenye kiuno chake, rabasaka, kwa jina la Yesu, moto unashuka, kwa jina la Yesu, moto unashuka. Kila roho iliyosimama kwenye viganja vya mikono, kwa jina la Yesu, moto unashuka. Kila roho iliyokaa tumboni mwa mtu, rabaseke, kwa jina la Yesu, anafunguliwa ndio, anavuka ndio, anavuka ndio, kwa jina la Yesu, anavuka ndio, kwa jina la Yesu, anavuka ndio, kwa jina la Yesu. Hebu anza kumiliki, anza kumiliki, miliki ndio, miliki ndio, miliki fedha yako, miliki kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninaanza kutawala, ninamiliki fedha yangu, haitaibiwa tena, sitapata hasara tena, nitafanya kazi, nitafanikiwa. Ninamiliki kwa jina la Yesu, namiliki ndio kwa jina la Yesu, namiliki kufanikiwa, namiliki kuinuliwa juu, namiliki kusonga mbele, namiliki kutawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namiliki fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitapoteza, kuanzia leo chuma ulete haipo, kuanzia leo giza halipo tena, kuanzia leo giza halipo tena, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tamka tu kwa jina la Yesu, ninamiliki ndio, ninatawala ndio. Mahala walipoweka kuta ninapita leo, mahala walipoweka bahari ya kichawi inakaushwa leo kwa jina la Yesu. Hilo jina ambalo lilimnyamazisha Goliathi, hilo ni jina ambalo shetani analiogopa. Kwa jina la Yesu ninatawala leo, kwa jina la Yesu ninamiliki leo, kwa jina la Yesu ninatawala leo, kwa jina la Yesu. Hilo ni jina ambalo lilipitalo majina yote, ni jina lenye nguvu. Unapolitamka, unapolitumia jina hili unashinda, unapolitumia jina hili unavuka ng'ambo, unapolitumia jina hili unatawala, unapolitumia jina hili unashinda, unashinda. Naona watu wanashinda kwa kusema kwa jina la Yesu ninashinda, kwa jina.
La Yesu ninavuka ng'ambo kwa jina la Yesu. Walisema ufe, lakini leo kataa kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi, maana ndani ya jina kuna uzima, ndani ya jina kuna uhai, ndani ya jina kuna afya. Rabasaka, nakataa kufa kwa jina la Yesu. Walisema nitakufa kwa ajali, nitakufa kwa magonjwa, leo napangua maneno yao, napangua magonjwa hayo, napangua maagano hayo, napangua madhabahu hizo, napangua napangua ndio, napangua ndio, napangua ndio kwa jina la Yesu, napangua ndio kwa jina la Yesu, napangua ndio kwa jina la Yesu. Maneno yao nayafuta leo, nayafuta leo, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Rabasaka, walisema sitafanikiwa, leo navuka ng'ambo. Walisema sitakuwa na amani, leo napokea amani. Walisema sitafanikiwa, leo napokea, napokea kwa imani mafanikio yangu katika jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea. Walisema sitaweza kutumika mbele za Bwana, leo nasimama kwa jina la Yesu. Maneno yao nayafuta, mabaya yao nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho iliyowekwa nyumbani kwangu kutoka kuzimu, siku ya leo, siku ya leo, na utuma moto, na utuma moto nyumbani kwangu na kila mahali palipowekwa mapando, mapando, mapando ya giza kwa ajili yangu na familia yangu, kwa ajili yangu na wazazi wangu na uzao wangu, ninautuma moto kwa jina la Yesu, nautuma moto kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando linateketea, linateketea, linateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo nitafanikiwa, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimeshinda, nimeshinda kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimemiliki kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimevuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa laana kwa jina la Yesu. Nakataa mikosi, nakataa balaa kwa jina la Yesu. Nakataa maneno mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa mauti kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninatangaza kufanikiwa kwangu, kufanikiwa kwangu kwa jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Sema tena amen. Nataka watu wanaomshangilia Bwana kwa sauti zao. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Imekuwa. Omba kwa jina la Yesu. Unavyoomba kwa jina la Yesu ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, na imekuwa kwa jina la